Iko Nini.
Iko nene.
So one of the headlines on Monday ilikuwa President Ruto's senior economic advisor Moses Kuria fails to stop Equity Bank from auctioning his property in Kiambu over a 54 million shillings debt. Judge said bank followed the law.
Mm,
So the first thing lazima tujiulize. We try to imagine you're in a country, in another country, alafu uone President Ruto's senior economic advisor.
mm, mm,
Alafu the senior economic advisor ana face auction. So if he can't protect his own property, how will he protect the country's property?
mm,
Because don't forget, we are always attached more to our personal property than the national government property.
mm.
Let me give you an example. Yeah? The Kenyan government saizi ina own to a certain level City Hall. City Hall is owned by the county government, but you understand what I mean.
Yeah,
Ama the national government ina own State House, yes?
yeah.
Ukisikia State House kuna a leaking roof, are you going to lose sleep?
No.
But even your own rented house, ukisikia kuna a leaking roof, will you be able to sleep?
You guy, hata kaupepo.
So hii raya,
Unajua ukisikia kaupepo uko like ni dirisha gani haijafungwa?
yeah. So hii raya hizi protect, kama hizi protect property yake, anafaa kutu protect.
Eh, zizi.
Afu uko sure kuna watu watasema no, it's different.
But
No, it's not. You're either good with your finances or you're not good with your finances.
mm, mm,
And this dude, if he's facing a 54 million debt, to me this is a very simple deal. Huyu ni mse alifanya ile ghost project ya stadiums, unakumbuka?
mhm, mhm.
Where he was supposed to deliver a stadium, he made over 200 million out of thin air for nothing.
Zile ma mm,
He did not do any job.
mm.
Now he's found himself here. So wewe vile umesikia hivi, how do you feel about the senior economic advisor, not junior? Unajua junior unaletaga chai alafu na chandina chapati zake kwa meza, unatoka nje. This raya ni senior.
Mm, mm.
So check your story.
Ni unfortunate, eh? But so unajua hii government ilikuwa formed by incompetent people.
Yes.
It was a collection of thugs. So I think nani anaitwa nani, Ruto. Ruto alikuwa anataka tu msee yoyote ako na kesi.
Yes.
So that akijaribu kumdefy ana just has to look the other way. I'm not what followed after appointments ilikuwaga makesi mingi here and there zikidropiwa.
Yes.
Unacheki? So of course yes, si kukataa alikataa kulipa. Si kushindwa kulipa, ni kukataa. Niko like utadu. But then again, yes, shida ni how has the senior advisor wa Ruto, kwa nini Ruto haja flex a muscle kustop hii kesi?
I'm friends with the president.
So that's mi nashindwa. Kuna raya mob hapa yenye ilipoison the whole country na fake fertilizer and it's still working.
Yes.
Nacheki, niko sure hata hiyo ilikuwa worth 54 million. Niko sure ilikuwa worth huko in tunes of hundreds.
Yes.
Ile kitu iko alarming ni ati senior economic advisor ana go down na appoint msee mwenye alimuappoint is not he's allowed it to happen. So I'm sure mimi naangalia that too, naangalia more on that side rather than whatever he has failed to do, because msee yoyote wa hii government kuwa na corruption case, hii government iliformiwa na a group of people wenye wako na corruption cases, murder charges, yeah, corruption cabal, yes.
Yeah, inatonga ni corruption cabal. Yeah.
So
Kulikuwa mpaka na raia ilikuwa na kulikuwa mpaka na raia iko na attempted rape case.
ni surprising, yeah.
Yeah, like hiyo gava, the first cabinet ya Ruto ilikuwa yani hizo raia ziko zinakaa chini zinauliza, yani hauna kesi wewe, we cannot trust you.
Yeah.
Alafu ya unauliza kuna kesi gani ya kuua wewe, kuna jinsi wewe kuua, like that's a government.
Eh. Eh. Hizi raya zote zilikuwa ni raya za El Salvador jo.
Yeah.
Ni El Salvador material. So I think there's kuna kitu na brew kwa background. Hata nani senior advisor ako shocked.
Kusira ni senior economic advisor na haizi handle like his own finances.
Yeah.
So hii nini, 'cause kwa kuna watu wanashindwa kwa nini kuna bonga juu ya nini.
Mm.
Kulikuwa na hii story I think ilitokea kwa Nation in 2023, ilikuwa Moses Kuria, KRA chairman, bagged millions in ghost stadium projects.
Mm. Mm-hmm.
Unacheki?
Yeah.
So in ghost stadium projects.
Mm.
So ikapatiana hiyo story, I think walipatiwa hizo contracts in 2017 by the then President Uhuru Kenyatta.
Mm-hmm.
and his deputy, nacheki.
Mm. Mm. Mm.
So they were given those contracts, and nakumbuka Uhuru na nani wakitu promise stadiums, there'll be stadiums left, right and center, unakumbuka?
Mm. Kwanza zilikuwa zina yeah.
Mtakuwa anasema utakuwa unafungua dirisha unaona stadium nyuma yako, eh. So kwa hiyo story ilikuwa ni a few of the stadiums have been turned into grazing fields, si ndio?
Mhm.
On January 5th, 2017, Smith and Gold Productions Limited, si ndio, was handed the site on which Karatu Stadium in Gatundu South, Kiambu County would be built.
Mhm. Mm. Mm.
The firm had bagged a tender to construct a world-class facility for 259,604,780, si ndio? Records from the business registration indicate the firm, incorporated on July 16th, 2013, is jointly owned by Emerging Capital Shares 700 and Alois Kinyanjui. So hizi ndio vitu za hira ya hii ilikuwa inaitwa nini?
Mm.
Hii kampuni inaitwa Smith and Gold Productions. Hiyo ndio ya nani?
Mhm. Ya nani?
Ya senior economic advisor.
Oh.
So jua.
Hiyo stadium inakaa tu kakiatu fulani.
Yes.
Unajua karato ni kakiatu.
Yeah, waliachapo. They didn't even leave a shoe. They left hooves. They left hooves there. So it's a grazing field.
Yeah. Mm.
So this dude is facing this whatever he's going through.
Mm.
And then another interesting thing that has happened is in the process pia kuna vile on Sunday he tweeted this.
Mhm. Mm. Nani?
So on Sunday, senior economic advisor on Sunday alitoka out of his busy schedule, yes, and akacomment juu ya the fact that Gachagua had been attacked.
Senior Economic Advisor. Okay. SEA. Okay. Mm. Yeah.
So alisema, "This is utterly ungodly. Leave your backward and primitive political wars out of places of worship.
Mm.
Today was IPCA Kenol reloaded. The lightning that will strike us is still loading.
Mm.
Pole sana Rigathi."
Mhm.
So vile alisema pole sana Rigathi, Aoko alikuwa pale kama ngoja jo kumrushia foreskins kadhaa jo, kashika sema, "Motherfucker is the beginning to get the motherfucker is beginning to get isolated after Raila joined the fold.
Mm. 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 Mm.
The only time Moses Kuria reasons is when his bread is threatened.
Okay.
He used to be Ruto's boy in UAE. Enter Joho and that Mombasa governor Didi." Sikia hiyo je.
Mm. Mm. Abdul.
Abdidi Duluswaram, whatever the hell.
Eh.
They have direct contacts za Mohammed bin Salman, so jua MBS wa Saudi Arabia.
Mm. Yeah.
Tukaambia keti shehe. So do you think this dude has started being isolated?
Mm. Yeah, this is one case. This is one proof, eh? Unajua ukianza kuwa isolated, chenye nimekaa kujua ni you start nini, having issues zenye zina ku disorient, personal issues.
Yes.
That's when you know you're not protected. So that's one nini of isolation. We've seen it na nani, Wakahare. Wakahare up to now bado wako na ata ya kunguru, eh?
Yes.
We've seen ni raya gani hii ingine? Kuna raya zenye zimetoka nini, even hata Muturi, eh? Muturi hata kuachilia ongee vile anataka, ni hizo talks zake ni in retaliation ya kutry kujiprotect, like, don't come at me because I have this kind of information.
Yes.
So nikiona kesi kama hizi zenye zinafuata nani, Moses Kuria, na he's that close, he has the presidency here, ni kumaanisha now someone else has that here na si yeye.
Yeah.
Yeah, and it's going to get ugly. Plus unajua hii ni raia yenye ilikuwa ina nini, ina kejeli Rigathi.
Yes, ndio nilishtuka sana akisema pole sana.
So yeye akimwambia pole sana, that's siding with the enemy, because public enemy number one wa Kasongo ni Rigathi.
Yes. Yeah.
Yeah. So nani,
Na wewe ni senior economic advisor.
yeah. So ni kama nani ya ni, the next book ni Facing Wamunyoro. Yeah.
Na 'cause itakuwa hivyo, alafu najua the president scores points with this 'cause he's like, ah, pia mimi siingiliagi kesi ya mabeste zangu. So that's how he's trying to score points. The same way Uhuru aliachaga Ruto akashindwa ile kesi ya ilikuwa Muteshi.
Yeah. Mm, mm,
And I'd want to know, did Muteshi get his 5 million? Najua Muteshi is dead, so we don't know if he got his 5 million.
mm.
If you are a betting man, do you think he got his 5 million?
No.
Do you even think he got back his land?
Mm, mm,
Sindio? That's a whole, like, that's
mm, mm. That's Kenya for you.
That's Kenya for you.
Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni Lemfi. Na the reason ni Lemfi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through Lemfi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki Lemfi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya Lemfi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya Lemfi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for Lemfi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia Lemfi today. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. Alafu inani remind kuna nini, kuna interview Levi Munyeri alifanya. Kwa sababu watch Levi Munyeri on Iko Nene, you need to watch him.
Yeah. Yeah.
So alido interview kwa NTV and he talked about that we are the leaders are a representation of the people, ama a reflection of the people.
Yeah.
So ile time tuna elect these clowns, we elect them cause they, unajua, they represent us. Cause we try to imagine you're Moses Kuria, you're given a contract to construct a stadium and you never construct it, and you're still one of the most popular politicians, at least at some point, in a place like Kiambu, because you got this contract in 2017, sindio?
Yeah. Yeah.
In 2022 you are busy discussing Raila's foreskin ukiwa pale kwa stage and everyone is cheering you. Saa hiyo hii 260 million would have created how many jobs in Kiambu County? You understand?
Yeah, kibao.
So they are nini hiyo kitu nili agree na Levi Munyeri that these leaders are actually a representation of ourselves. Like at some point lazima tuseme z enough is enough.
Yeah. Yeah.
Najua tuseme like z hii mimi ninja kama nani inaitwa nani hii ninja inaitwa Obado. I can't remember the last time I went to Migori. I can still see a few images of Migori. I'm sure Migori has changed kabisa. But Migori is the place where there was that really bad accident. Sijui kama unasikia kuna time kuna gari ililosigi control in Migori ikapita na mabodaboda. Unajua hivyo?
Yeah.
Yes, and it hurt so many people.
Yeah. It's like 2 years ago.
Yes.
Yeah.
Why do you think people are that close to the road? It's because things are being grabbed. Things are happening that should not be happening. That's why, yes, watu wako that close to the road so that an accident happens and it's just bad.
They are pushed.
And with that, umse nafaa kumprotect ati juu sisi ni wajaka. And yeah.
Yeah.
I think this was in 2023. Deadly Migori crash. 8 people killed, scores injured in a road accident. Truck rammed into pedestrians in Migori town. Achiki. So hiyo ilikuwa that's how it was reported. And that person, I'm supposed to protect him because we share a tribe. Alafu apart from sharing a tribe, I'm supposed to protect him because money that goes into his pockets, and when ye mwenyewe akiingiza deki yake ndani ya Sharon, when Sharon was alive, mimi nikiwa Nairobi nilikuwa nasikia, hey, si tunasikia utamu sisi wote wawili kwenda huko. Atikia ujinga na hizi mafala zimekaa na zikatuconvince that when they benefit as an individual, the whole community benefits.
Yeah.
And that's why we are stuck here.
Yeah. Wakiwa kwa noma fulani, their first move ni to turn back to the people. Yeah. 'Cause wanajua like wakisha side na nini, na of course atakuwa na hiyo kadi ya nini, mimi nanyanyaswa, unacheki. So that's why ashaanza kuside na nani, na Rigathi.
Yeah. Na Rigathi.
So what happens?
Kwa saizi unajua ukisaid na Rigathi,
Juu si ni mang'ombe kwa ballot, msi yote mwenye ana side na Rigathi irregardless na makesi zake, juu pia nani ako na makesi zake pia Rigathi, si hata tujasahau,
Yeah. Yes. But saizi unajua Rigathi ni mweupe kama pamba.
sahii ni mweupe kama pamba.
Kwa sisi wote tunapigana nini?
So
Na ira haikuwa ina mock Rigathi. Unakumbuka ile time Rigathi alikuwa anaenda kuwa impeached. Ira haikuwa ina Ile amemwambia vile sijui yeye si de facto leader.
Iko ina mock sana.
Hata nini last year after nani amekuwa impeached, iliandika "Kenya moves on Rigathiless." Nacheki. Yes, ilikuwa inaongea mbaya sana. So saizi hezi turn hapa alafu anze kutuambia vile ati now you're siding with Rigathi.
Eh, nakumbuka ikitalk trash.
Lazima tukuulize, kuna vile foreskin ya Raila ime mislead the president, akaanza kukusukuma. So do you think the president is starting to alienate this dude, ama do you think this is just one of those?
Of course. No, this is a ripple effect. Eh? Maybe naona there's a case of kuna watu wenye washa, there was a bit of movement to accommodate Raila. Raila was never going to come to the government akiwa peke yake. He has his people. Politics is all about interest. I want this and this and this and this. The same way Ruto alienda Ichaweri, Uhuru akamwambia, "Just put these people." Haikuwa ati ni kitu ana negotiate. Like, you cannot just come here na hujaleta vitu. So kuna watu wamefeel maybe sidelined and maybe they don't like what they have to settle for. Check, if you are just an economic advisor on title, na knowing nani, knowing Moses Kuria, there's no honor amongst thieves. Ni raia maybe alienda akachapa whisky, ako like, "Wait a minute," aka text Ruto, aka text Ruto, "Haki ya Mungu wewe ni kubafu."
Nanyang'anywa, nanyang'anywa.
Unajua ni raia iko capable.
Yeah.
Eh. So niki
But pia hata kabla tunini we asked ourselves that can Waititu afford 54 million, na tukasema yes, si ndio? Does it make sense that umse
Bado ako ndani.
ameshindwa kulipa nini ya 54 million?
Sijui, I don't know what the nini is.
Because how much did he say his net worth was when he was being akininiwa, when he was being
No, ako na nini? Mi sijasikia nini yoyote imechotwa.
yeah?
Leave alone even 54 million. I know kuna even his friends who can be able to raise that money.
Yes, kusicheki hapa when he was
Na wasi lose sleep. Kama nani alichangiwa 3 million Aziad.
when akiwa nini, akiwa vetted, he said his net worth is 750 million, and I'm sure a lot of people are going to say just because your net worth is 54 does not mean it means to mimi hii kesi yake na nini na whatever, utapata ni property alichukua akijua there's going to be some corruption opportunities kwa gava, and those corruption opportunities have not panned out because the Gen Z ilikam ikasambaratisha kila kitu. So the Gen Z protest happened. Now these other people have to be brought in, and the minute you bring other people in, the corruption opportunities zinabidi shrink. Maybe alikuwa anafaa kukuliaga kitu na Adani, unajua hivyo, because Adani pia ilikuwa hiyo time, si ati alikuwa CS wa trade at some point.
Yeah.
CS wa trade, nakumbuka ile time akithreaten the Chinese, ile time akithreaten the Chinese, I'm sure he made a lot of money from that. Unajua hiyo ni one of the things wasee hawajui. Wasee wanafaa kama umekuwa ukiwatch Iko Nini from day one, ushaisikiaga story nilipatiana, but acha nipatie wasee a refresher course haraka haraka. Kwa napatiana story ya kuna boy fulani alikuwa anafanyaga kazi, ilikuwa ni the Kenya Revenue Authority. Alafu kuna siku moja akatumwa kuaudit hizi makampuni, ilikuwa one of the Chinese companies hapa Kenya, I think is a construction. So vile alienda kuwa audit, akapata wasee wako na deni ya 600 million, 600 million Kenyan shillings. And this is the reason why hii country haiwezi endelea. But that's a story for another day. So vile alipata wasee wako na deni ya 600 million Kenyan shillings, wale wasee akamwambia jo, Mchinese fulani akakam kwake kwambia, jo, mimi jo, kuna vile hatuwezi lipa hii do yote, si saa tubonge jo, so sisi tuko na hii deni ya 600 million, si wacha si tulipe 150 million alafu we tupatie 400,000. Msee akasema ndio sawa, nyinyi lipeni but tupatie 400,000, because alikuwa, he was still like a junior, he was a junior at KRA.
Yeah.
So when he had 400,000 shillings, na hiyo salary yake ya KRA ilikuwa kitu maybe 20 30 million, 30,000, maybe 40,000 after tax, si ndio?
Yeah. Yeah.
Akashtuka, but akaenda akafanya, I spent the whole day hapo kwa machinese, aka make sure books zimebalance mpaka balance kakam ni 150 million.
Akapatiwa check ya 150 million. Alafu akiishia akaambiwa, "Eh, sawa, since umework hapa na umefanya tumelipa 150 instead of 600, chukua briefcase." Boy akapatiwa briefcase. Boy akaenda, alafu akaingia kwa gari. So bado akiwa kwa hiyo parking ya hiyo company ya machinese, akafungua briefcase, akaona 400,000. Instead of 400,000 shillings that he was expecting, it was $400,000.
Hapo you scream in Chinese.
So the first thing ili happen, heart ilianza kubeat.
I don't even know. Mm.
Wajua, now you have $400,000, you have a second hand car that can barely move.
Yeah. Mm.
Msa alichukua nini, akaingiza chini ya, hati atry kuingiza chini ya kiti, akatry sasa unajua hautaki ionekane, but somehow he was able kuingiza kwa hiyo nini ya driver, ka make sure amefunga key zote, ka make sure milango zote ziko closed, akaanza kudrive.
Mm. Mm.
Ana drive slowly kufika kwa parking lot ya home. First thing akafanya jo ni, "Yesu Kristo, asante." Sasa ni kutet ni akienda kwa hao, katet ni mpaka akafika kwa hao.
Mm.
Akafika akaonyesha bibi do. Bibi hakuamini. The whole night hakulala, hakuna kudinyana, ni we are rich.
Mm.
The next day ni sasa, the next day ni sasa kuchukua hii pesa, is it real?
'Cause jua mjui kama mnadinyo. Yeah. Yeah. Mm.
Because remember ulikuwa na expect 400,000, umepatiwa 400,000 shillings, umepatiwa $400,000.
Mm.
Now the next thing you have to wonder, is it real?
Mm.
So ni kuenda kutest that first $100 and you are nervous as fuck.
Dollar. Yeah. Mm.
So akaenda akapatiana, akasema kaa nienda na polisi sawa.
Mm.
Tik, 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 akapatiwa do. Sasa karudi kejani.
Now you have bigger problem.
Yeah. Now sasa ni kuanza kulonda hii do.
Yeah.
Alafu this is what happens, ukitaka kujua vile life waga unfair. So this dude is still figuring out how to deal with this $400,000 that he has to clean. What happens? He receives a call. Hello, two of my friends are saying they need to pay their taxes before they are audited, so well, can you help them?
Mm.
Same deal, sir, 400,000. Sasa kajua now he has 800,000 waiting. Raia ilienda pale pa, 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 pa. Ikaenda up na $1.2 million without. Sasa ni kuanza kusafisha.
Mm.
Some of the places hiyo imesafishwa ushaenda na mimi, but inakuonyesha.
Yeah.
So this is how much money.
Yeah.
So when Moses Kuria attacked the Chinese, akaanza kusema wana need kuclose hizi macenters, do you know how much money he made?
Mm.
He can afford this 54 million shillings. The reason why he was not paying it was because of the fact that impunity ya hii country, mtadu acheki.
Mm. Mtadu, yeah. Mm.
But sasa uka find out that equity is more important for the economy than you. Unajua hivyo? If equity was to collapse today, damn, a lot of things would collapse.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah, yeah.
So I think now he's found himself in a situation where he's realizing that vitu zinaenda nini. But
Msege mnege. Mm.
mi kuna vitu zingine Ian jo, mi kane zaangukia $1.2 million, hata kani Yesu hiyo nitasifu Yesu. Unachezaga aje kane za sifu
That's how much right now? Ni 100 and
$1.2 million right now times 130 would be at least hiyo ni 156 million.
Mm.
156 million shillings. Ukijipanga here, you're set for life.
Mm.
Life, you're set.
Mm. Kijua tu.
Hata ukiweza kuisave tu pahali in dollars, you're still set for life, because dollar will always tandika shilingi.
Yeah.
Ajua dollar itaendaga tu, maybe at a small pace, but mi nakumbukaga kuna time kwa naendaga kulipa DStv back in the days kuma 2006, dollar ilikuwaga 67 bob.
Mm. Yeah. Gradually, yeah.
Saizi dollar is like double that.
You want you need double that money.
Yeah.
Mm.
So that's the reality, man.
Mm. Okay.
But some people are born lucky, man. Your story muikumbukaga, but that dude was honest, because the reason why he gave us the story was kuna time tumeenda kumcheki, alafu he'd organized like a small barbecue, and hiyo small barbecue ilikuwa kwa land yake fulani, hizo masai za Karen.
Mm.
So the dude told us like, "I know you people see me and a lot of you are wondering like how I made it."
How can you do to be me?
Yes. Like, and he was like, "Mine came courtesy of two things, luck and corruption."
Yeah.
He was very honest. He said luck and corruption.
Yeah. And good corruption, yeah.
That's why ukumbuke kuna time Uhuru alitokea yuko like, "We need to vet KRA workers," because those motherfuckers made so much money, and it's sad that the country lost.
Mm. Yeah. Si unaona hata hii nini?
Nacheki.
Karato.
Where they ended up with a bullshit stadium.
Yes, KRA chairman.
Ni collaboration ya ya Rich ya Banana.
Yeah.
Eh, because you need numbers.
Hii country ukikaa chini and we account for every shilling, tuna develop.
You need Yeah.
Unacheki vile tunasema Kenya is a sovereign state, Kenya is a sovereign state. If it's up to me, Ian, tunafaa kubonga na the government of China ni aje, kujeni mran hii story ya KRA. Sisi wote tutalia.
Yeah.
Sisi wote, but country itaendelea. Hatu need kuongeza taxes.
Itaendelea.
Hatuta need kuongeza taxes. Chinese katafika pale, first of all ka release AI hicho. AI itusafishe. But sasa shida ni wao wenyewe wanatuibia. So hawezi taka hiyo story. But so wanaonea Moses Kuria, unamuonea huruma?
Yeah. Z. No, not a shred of tenderness.
Okay. Yeah. Moses Kuria usijali. Mimi unajua at least kama nimeongea mbaya. Ian ameongea mbaya juu Ian ni mjinga. Ama Ian, Ian is not loyal. That's the reason why Ian ameongea mbaya. Lakini mimi nimeongea mbaya because the foreskin misleads the mind. Eko na hela.
Iko.